Signature. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about the glory of God, you need to understand that the glory of God is the signature of God. So when you see the signature of God, it means that you have seen the glory of God. Umeona utukufu wa Mungu. Wakati utaona, what is this signature that we are talking about? When you see signs and wonders, the word signs comes from signature. So when you see signs and wonders, it means God is there. So that is his glory. Hiyo ndio utukufu wa Mungu. So when you see signs and wonders, wakati unasikia tu uponyaji imetokelezea, unasikia mtu maisha imebadilika, unasikia vitu zimeenda vizuri. Sasa hiyo inamaanisha that is enough evidence that the presence or the glory of God is in that place. Am I talking to somebody? Ya kwamba utukufu wa Jehova yuko mahali hapo. So you cannot love God or you cannot serve God and then ukose utukufu wake. Wakati unapompenda, wakati unapomtumikia, lazima utapokea utukufu wake. Na mimi ninakutangazia jioni ya leo, may you receive the glory of God. May the glory of God come upon your life. For the Bible says that the heavens declare the glory of God and the firmament shows his handwork. I decree and I declare, may the handwork of God be seen in your life. May the handwork of God be seen in your may the weight of God represent the weight of God. Unajua kuna watu hawapendi kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Akitokelezea tu mahali hivi utasikia harufu ya jasho. Utasikia harufu ya jasho. But unaweza ukavumilia. Ufanye tu mapua hivi na uvumilie. But when God will appear, everybody will understand that God is here. Maana maandiko imesema ya kwamba heavens declare the glory of God. Inatangaza utukufu wa Bwana. Another and said, "Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory." The whole earth is full of his glory. The whole earth is full of his glory. So you must understand that the glory of God is manifested as God's tangible presence. The glory of God is manifested as God's tangible presence. And you need it as a believer for you to achieve some things in your life. For you to achieve your goals, you need the presence. You need the glory. You need the signature. You need the sign of God in your life. Juzi nilikuwa nimeenda kuomba mahali, nikaanza kuomba mahali pa maombi, Prayer Mountain mahali. It was on, I think ilikuwa Thursday. Yeah, ilikuwa Thursday. Nikaenda kuomba, nikasema, "God, show me your signs that you are with me." Immediately nikaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Immediately something happened. Ika happen mpaka nikashtuka, nikaanza tena kuuliza swali.
Is this what you can show me? Hii ndio naweza kanionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utahitaji the signature, you must see it. And only them that are prayerful will see the signature of God. Only them that believe and love God, you will see the signature of God. Them that are committed to his work, you will see his signature. But I pray because you believe him. I pray because you trust him. I pray because you love him. From today, may you see his signature. I decree and I declare, may you see his signs and wonders in your life. In this month of June, it will not end before you see the signature of God upon your life. In the mighty name of Jesus Christ. Haitaisha bila ukaona. Lazima utaona kitu kitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa umeokoka, unampenda Mungu kama mwokozi wa maisha yako, lakini maisha yako inabaki the same. Wewe hata ubadilikangi, wewe hata mambo haibadilikangi kwa maisha yako. Wewe magonjwa inakumaliza tu, vitu zinakuwa tu zinaharibika left, right, center. I decree and I declare in your life, enough it is enough. From now on, may you see the sign of God in your life. May the glory of God appear in your situation in Jesus' mighty name. Wacha aonekane kwa maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliapia kwa Musa, aliapia kwa njia ya moto, in a burning bush. And after that, the life of the children of Israel changed. God cannot appear and things remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akatokelezea na kisha vitu zibaki vile ilivyo. May the Lord make you a helper to your family in the mighty name of Jesus. As long as God will appear to you, you will change people. As long as God will appear in your life, you will be able to change the life of men. I pray for you, may you receive that in the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo maisha yako ibadilike, mambo yako ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kimesimama kwa milango ambayo inazuilia baraka yako ingie, chochote imesimama kwa milango ingie. Kwa haraka. Exodus 40 verse 34. The Bible says, then the cloud covered the tabernacle of meetings, and the glory of the Lord filled the tabernacle. Inua mikono yako juu. Sema, my Father and my God. Sema, my Father and my God, allow your glory to fill me. In the mighty name of Jesus. The Bible says that the cloud covered the tabernacle of meetings, and the glory of the Lord filled the tabernacle. I want to speak in your life today, child of God. Maybe there are things that you are going through. Maybe there are obstacles that are stopping you to succeed in life. I decree and I declare, as long as the glory of God is going to appear in this place, I I decree, may your life be transformed in the mighty name of Jesus. May you receive healing because his glory is in this place. Utukufu wake imeshuka ili wewe ubadilike. Ameshukisha utukufu wake ili maisha yako inuke. Utukufu wake imeshuka hapa ili wewe sasa uanze kufanikiwa kwa kile ambacho unayofanya. Ameshukisha utukufu wake ili wewe uone miujiza kwa maisha yako. Mimi natangaza leo, may you see your miracle in the mighty name of Jesus. No matter what is stopping you, no matter what you are going through, as long as the glory is in this house, may your life be transformed in the mighty name of Jesus. May your life be transformed in Jesus' name. Bwana asifiwe. Signs makes you to lose. Sins make you to lose the glory of God. Kufanya dhambi, wakati unafanya dhambi inaweza ikafanya ukapoteza utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza ukafanya ukapoteza utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Mtu wakati ako kwa dhambi, sins, wakati unafanya dhambi, utukufu wa Mungu huwa ina withdraw. Ina withdraw. Unabaki mtu tu, kikingi tu ambaye au function, somebody that wewe uko tu. Alafu all of a sudden utaanza sasa kusema ya kwamba Mungu hayuko, au Mungu ajibu maombi. Lakini kile ambacho nafaa kuelewa, Mungu hujibu maombi. Na if you don't understand three things, unajua kile watu wanaelewa zaidi ni Roho Mtakatifu. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, it is good. Bwana Yesu asifiwe. There are even realms, kuna viwango vingine, kuna vitu vingine vya kiroho lazima uunderstand. Ndio hata kama utakuwa kwa Roho Mtakatifu, wakati umeelewa zingine utapata kupenya. Am I talking to somebody? So vitu tatu nafaa kuelewa ni Roho Mtakatifu, na uelewe ministry ya malaika, angels, na uelewe hata hiyo kiwango ingine ya demons, hizo mashetani, the way they operate. Am I talking to somebody? Because if as long as you will understand, you will be able to fight them. You will be able to bring them out of your life. Utaweza, utakuwa na hiyo njia, utajua jinsi ya kuziondoa kwa maisha yako. Lakini sasa wewe umeokoka ni sawa, lakini haujaelewa hata pepo ya kukohoa vile utaitoa kwa maisha yako, umeshindwa. Hata pepo tu ya kulalanga 444. Ukianza kulala saa 2 saa hii kuna mtu ashaenda kulala. Ataamka tena kesho mpaka saa 6. Haujui vile utai overcome. Am I talking to somebody? These are the things that you must know how to bring out in your life. And as long as you become a man or a woman of prayer, you will be able to enter into these levels and you will be able to chase every spirit that is attacking your life. And when you become a prayerful, the glory of God will come upon your life. When the glory of God will become upon your life, you will be able to enter in every places. Lakini hautawahi kamatwa. Am I talking to somebody? Utakuwa na uwezo ya kuingia kila mahali, lakini hautawahi kamatwa kwa sababu ni wewe na kama kuna kitu kibaya itakuwa inakimbia, maana watakuwa wanaona utukufu wa Bwana kwa maisha yako. Na mimi leo hii natangaza, maana unapenda kuomba, pokea hiyo utukufu kwa jina la Yesu. Pokea utukufu wa Jehova kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa dhambi, ndio hiyo utukufu ibaki kwa maisha yako. Toka kwa dhambi. Unajua the places that we live today, haujuangi jirani yako ni mtu aina gani. Haujuangi huyu mtu ni aina gani. Wacha hata jirani, hata your landlord, you don't know him. You know about him, but you don't know him. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako mwambie, I know about you, but I don't know you. Wewe unajua tu ati anakuanga ananyoanga hivi, anashukanga hivi, anapenda style fulani ya nguo, anaongeanga hivi. You know about him, but you don't know him. You just know about me, but you don't know me. I know about you, but I don't know you. Bwana Yesu asifiwe.
But as long as unaweza ukaingia kwa maombi, unaweza ukaingia kwa maombi, unaweza ukaingia kwa maombi. Ukiingia kwa maombi sana, utaanza kuelewa vitu zenye watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa unaelewa tu kiinje, lakini utakuwa unaelewa mpaka ndani, mpaka ndani. Hata one day usi. Hapana, kile kiko ndani. Na hiyo kenye kiko ndani unaipata namna gani? Kwa magoti, kwa kuomba, kwa kukuwa mwaminifu, kwa kusoma maandiko, na kisha kinaingia ndani yako. Sasa wewe utakuwa unatembea na utukufu. Leo hii natangaza, may the Lord help you out. I say may the Lord help you out in the name of Jesus. Mungu akusaidie. Akusaidie ndio wakati utajikuta pabaya upate escape door. Na hata kama utakosa mlango upate dirisha mahali pa kutorokea. Torokea. Si ati Ebola ikiingia Kenya utakufa. Sema sitakufa na Ebola. Kama nini ilikuja na tukupatikana nayo. Bwana asifiwe. Corona ilikuja na hatukupatikana nayo. Wangapi walidungwa dawa ya corona? Sasa ulidungwa kwa sababu gani? Na hata hakuna mahali ulikuwa unaenda officials. Ulikuwa unazunguka tu hapa mjini. Wewe ulikuwa unaenda wapi Sahara ndio udungwe corona? Government office gani ulikuwa unaingia? Hapa tu. Asifiwe. Kwa zinang'ang'ania mwili wa Musa. Kwa sababu gani? Musa alifika kwa kiwango fulani yenye sasa yeye ni Mungu ambaye anaishi hapa kwa dunia. Kiwango yenye Musa alifika ni sasa alikuwa kama Mungu, Mungu ambaye yuko hapa duniani. Mtu mwenye alikuwa anaongea na Mungu hivi. Mungu alikuwa anatokelezea Musa, anaona mgongo hivi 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 wa Mungu, na wanaongea. Si ati anaomba ati brrr, akilia machozi. Wana communicate, they are talking with God. Na ndio maana wakati alikufa ni Mungu mwenyewe alimbeba akaenda kumzika mahali alijua. Sijui kama alienda kumzika ama wako pamoja na yeye. Lakini Musa Yesu, mpaka Yesu mwenyewe alisulubishwa. Lakini Musa, he disappeared. Alidisappear. Another person that disappeared, Enoch. Another person, Elijah. They do what? Hao watu walidisappear namna hiyo. Kutoka hapo sasa hatujui what happened next. Sasa hiyo sasa omba sana Mungu akuambie ndio huyu Enoch ako hapa, Elijah ndio huyu hapa. Sasa ingia, ingia hapo. Musa alikuja akakuwa ni mortality. Ni wasomi. Eh? Si mumesoma? Alikuja akakuwa Mungu mwenye ako duniani. Ndio maana wakati Mungu aliapia akamwambia, I am your God in the book of Exodus, but wewe utakuwa Mungu wa Joshua, Aaron na hao wana wa Israeli, wewe utakuwa Mungu wao. Imagine Mungu anampatia that chance ili aitwe Mungu. Wewe jaribu kuitwa Mungu uone kama utaisha in the next day. Hebu sema tu saa hii nianze kuambia, hebu kuanzia leo mta when Moses was born, the Bible says ya kwamba in faith, in the book of Hebrews 11 verse 8, give me that scripture. Hebrews 11 verse 8. The Bible says in faith, by faith Abraham obeyed. Hebrews 11, obeyed when he was called to go out and a place which he would receive a sio hapo. Hebu rudi juu. Rudi juu. My God, by faith. Kuna mahali hapo inasema Musa wakati alipozaliwa in the book of Hebrews. Eh? Rudi tu. 4, weka verse 4. Weka verse 4 tuone hapo. Hapana. Kateke neke kio. Si dangu sasa mi amsomangi Bible. Tafuta hapo by faith when Moses was born. Tafuta hapo haraka. Hatutaenda mahali kabla hujapata hiyo. Iko tu hapo kwa 11. Ehe. Umepata? Eh? Na sasa kama umesema 23 si uweke ama unajishuku? Si uweke kama ama unajishuku. Eh. Hapo sasa ilikuwa tu hapo 11. By faith Moses when he was born was hidden 3 months. 3 months alifichwa miezi 3. He was hidden 3 months. By his parent because they saw he was a beautiful child and they were not afraid of the king's command. Ebu weka King James. Weka King James. King James. Kuna jina alipewa. Kuna jina alipewa. By faith, King James, King James. By faith Moses, when he was born, was hidden 3 months and of his parents because they saw he was a proper child. Proper. If you are a proper child, it means prosperity belongs to you. Everything belongs to you. Mtu ambaye amezaliwa anafichwa. Anafichwa na mtoto wa mfalme, msichana, the daughter of the king, akamficha. Na Musa wakati alikuwa mkubwa, akakataa tena kukaa, kuitwa, kukaa na huyo mwenye alimficha. Yeye akaenda kuishi maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So hakuwa mtu wa kawaida from his birth. Musa hakuwa mtu wa kawaida. Akagrow. Wakati aligrow amekuwa teenager hapa 18. Maandiko yanasema akaua kisha akazika mtu chini ya mchanga. Na kisha akatoroka. Ndiye akaenda mahali alienda akafanya nini? Akaoa. Sasa akarudi sasa akiwa Mungu wa Israeli. Wa Israeli.
Mwenye anatembea na utukufu wa Mungu. Anatembea na utukufu wa Mungu. Anatembea. Wewe unadhani mtu ambaye Mungu anaweza kutumia kiwango. Do you know what is ocean? Wewe unajua ocean? Wewe enda Mombasa. Wangapi wameenda Mombasa? Ay, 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 ay. Kwani kama mjaenda Mombasa mmeenda wapi? Eh? Na unatembeanga tu na confidence na hujaienda Mombasa kaswiti. Wewe hujaienda Mombasa? Wewe? Hey. Jesus. Alafu hatujaienda Mombasa. Heo. Hiyo maji inakuanga mingi. We hata sasa if you imagine hata hii mto hii Nairobi River. Hebu enda usimame hapo alafu useme naipasua kwa jina la Yesu. Haiwezi ikapasuka hii Nairobi River. Haiwezi kapasuka. Haiwezi kapasuka. Aya, useme sasa in the name of Jesus, the power that invested upon my life. Nataka niruke hapa kutoka hapa mpaka town. You cannot do it. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo tu inakuonesha kwamba huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida. He was God. The presence was walking with him. Popote alikuwa anaenda alikuwa na hiyo utukufu. Na mimi nakutangazia Mungu akusaidie kulingana na kiwango yako. Mahali utaenda vitu zitainama, watu watakusikia, utakubalika kwa jina la Yesu, because the presence of God is upon your life. Bwana asifiwe. Utakuwa unaenda hapo kwa hiyo kazi, wanapanga kukuvuta, lakini Mungu anafanya tu kitu namna hii, kitu namna hii, kisha mambo yake inakuwa sawa, kisha mambo yake inakuwa sawa. Huyu mtu alitubuyia this camera, mwenye alitubuyia hii kamera alinipigia simu leo akaniambia mahali anafanya kazi, kwa ofisi yake mahali anafanya kazi, amenipigia simu akaniambia nilienda interview, alienda interview. Maana wakati alienda interview ya kazi fulani kukuwa bank manager and whatever, akapass. Lakini there must be oppositions. Opposition wakaanza kucheza cheza na makaratasi zake, oh nini, they want to replace somebody. Yeah, ili yeye atolewe atupwe huko Kabrochuonyo. Atupwe huko. Sasa hiyo position yenye alifanyia interview anyang'anywe. Anyang'anywe. Lakini wakati alitumiwa barua ya kutoka, simu ikapigwa from headquarter. Huyo mtu mumwache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mumwache hapo until further notice. Nikamuuliza wamesemaje? Wakaambia nikae hapa until further notice. Na walikuwa wanataka kunipeleka Kajiado. Wakasema nikae hapa Nairobi until further notice. Because of what? You cannot do something like this and then they snatch away your miracles. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, may you walk with your miracle. No one will take it away from you in the name of Jesus. Bwana asifiwe. You cannot do something, ufanyie Mungu kitu alafu kisha watu wakuje tu wakupige pige vita ovyo ovyo. They will try to fight you, but they will not win you. Watakutafuta lakini hawatakupata. Watakupiga vita lakini hawatakushinda, because you are not a normal person. Wewe ni mtu ambaye uwezo wa Mungu iko juu ya maisha yako. His presence is walking with you. And I decree and I declare, from today may your life change. From today may your life change. In the mighty name of Jesus Christ, may your life be transformed. Exodus 33 verse 18. Exodus 33 verse 18. The Bible says, Maya Gadaba. And he said, I beseech you, show me your glory. Show me your glory. Musa anamwambia, nionyeshe utukufu wako. Show me your glory. Verse 19. Show me your glory. And he said, I will make all my goodness pass before you, and I will proclaim the name of the Lord before you, and I will be gracious to whom I will be gracious to, and I will show mercy on whom I will show mercy. I pray for you according to Exodus 33:19. May the Lord make all his goodness to pass before you. In the mighty name of Jesus. May the Lord make his goodness to pass before you. In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Akuonyeshe utukufu. I will choose who to show mercy. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Ndio nitahurumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes, I will choose Whom I will show mercy. Sema, Lord, I am here. Show me your mercy in the name of Jesus. Yes. He shows you his mercy because you deserve, you deserve, you deserve. You deserve his mercy. That is why God wants to show you his mercy. That is why God wanted to show his mercy. Romans 3:23. How will you respond to the glory of God? By worship. You respond to the glory of God by worship. You must be a worshiper. You must be a prayer for you. Number two, you respond to the glory of God by prayer. By prayer. By prayer. You respond to his glory by worship. The Bible says, for all have sinned. Wote wametenda. Talk to me. Don't sit on your mouth. For all has done what? All of them, they have sinned and come short of his glory of God. Wamefanya dhambi, kisha ile utukufu ikatoka. Mimi kupitia damu ya Yesu, let your sins be washed in the name of Jesus. Kupitia damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu ioshe dhambi zako zote. May you be free in the name of Jesus. And wakati utakuwa huru, utukufu ishuke kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. 2 Samuel 6:14, the Bible says what? As long as you run away from sin, utakuwa rafiki wa Mungu. But ukiwa kwa dhambi, Mungu atakukimbia. So achana na dhambi. Angalia jirani yako, mwambie wacha dhambi. Mwambie awache dhambi. Unajua dhambi kitaharibu mtu wako wa ndani. Dhambi kitaharibu. Wacha hata wa nje. Wa nje tutakuwa tunakuangalia hivi, umenona, we ni mweupe, umevaa vizuri, unajua kuongea, lakini ndani umeisha. Sasa dhambi inakuumiza ndani, inakunyang'anya nguvu. Kwanza nyinyi vijana, nyinyi wasichana wadogo wadogo, kwanza vijana ndio wako na hii tabia, wanashindana wakisema ya kwamba mimi sasa niko na girlfriend tatu. Wewe endelea kukua nao hata 200. You will find yourself losing your strength. You will lose your strength. By the time macho yako inafunguka, umeisha, umekuwa mzee na uko na 25 years, lakini ushaanza kutembea hivi mpaka unajikojolea na uko na 25 years. Bwana asifiwe. Yes, utapata dhambi itafanya imekumaliza. Ushaiona kijana anakaa mzee? Ushaiona msichana anakaa shosho na ni kasichana, mpaka hakuna mtu anaweza kumfanyia ks, ks, ks. Hakuna, maana dhambi imeenda ikachokora ndani yake. Sasa anatembea tu kwa roho ya rejection. Kila mtu akimwangalia naona yeye ni mkubwa, ako na watoto wa sita. Na ana watoto wa sita ati amezaa, alipata mimba akatoa. Sasa anakanga mwenye ameshazaa watoto saba akitembea. Hata Lena vile miaka yake imeenda na nikasile queen. Bwana asifiwe. Lena nikasile queen. Yaani sasa akitembea anakaa hadi mama yako na ni 25, msichana wa 25. Sema from today ninakataa dhambi. Dhambi ya kufanya kaa nimejificha, nimekataa kwa jina la Yesu. Yes, hiyo itafanya utukufu wa Mungu iondoke. Iondoke kwa maisha yako. Maandiko yanasema, and David danced before the Lord with all his might. And David was girded with a linen ephod. He danced before the Lord. When you worship God, you receive his glory. Alimdansia Yesu akimwabudu. Alimdansia Yesu akimwabudu. Na kisha alikuwa anatembea na uwezo. Kind ile nguvu Daudi alikuwa nayo, ile akili Daudi alikuwa nayo, hakuna mtu alikuwa nayo. Bwana asifiwe. Ile siri alikuwa anaelewa, no one understand that because of worship, worshiping God. Na ndio ikafanya Mungu akasema, I love David. He is a man after my own heart. Verse 15, the Bible says what? David is a man after my own heart. 15 nasema, so David and all the house of Israel brought up the ark of the Lord with shouting and with the sound of the trumpet. Wakiabudu, wakaleta the ark of the covenant back to home because of worship. Si kwa sababu ya vita ya bunduki na nini. Worship, singing, dancing to the Lord. So you respond to the glory by worshiping him. Wewe wacha wakati hapo unasema inua mikono yako abudu Bwana. Wewe uko kwa simu. Wewe unaiona.
Wewe una reply message kwa WhatsApp. Wewe una reply a message ukiambia mtu sina, nitatafuta nitakupatia. And people are worshiping God. Utabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaabudu wewe sasa kwa simu una send message. Maana saa hii ni saa 2 na nitarudi saa 2:30 nikitoka church. Sunipatilie huyo mtoto wangu 200 nitakurudishia kesho. Na huko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sunipatilie huyo 200 hapo nitakurudishia kesho. Badala ufocus, ujui ukifocus, ukuwe connected. Ukimaliza tu ibada hivi miujiza inaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe unajiondoa na utukufu imeshuka kwa nyumba. Leo hii natangaza hakuna kitu kitakuzuilia. Hakuna kitu kitakuzuilia kupokea in the mighty name of Jesus. Maandiko yanasema Yesu alienda kuomba, alichukua Peter. Do you know the meaning of Peter? Peter the rock. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua Peter na nani tena mwingine? Kaswiti wewe ndio nakuangalia hata ukiangalia kamera. Bwana asifiwe. Akachukua Peter, John na nani? So akachukua watu wakaenda nao kuomba kwa milima. When they went to pray, that is in the book of Luke, Luke 9. Wakati walienda kuomba, hawa watu from a distance mahali walikuwa wamekaa, the Bible says, and they saw light. Mahali Yesu alikuwa ameinama anaomba. In the book of Luke 9 and verse 20, 29. Yeah, Luke 9:29. Luke 9:29. Wakaona utukufu. And as he prayed, the fashion of his countenance was uttered, and his remnant was white and glistering. Mavazi yake yakageuka yakakuwa white wakati alikuwa anaomba. The presence of God was with him. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine ameenda kuomba, amepiga magoti kwa mawe hivi na kisha akajifunika, kulingana na ile movie tulikuwa tunaona ya Yesu. Ilikuwa hivyo. Wangapi waliona hiyo movie? Sasa alienda akapiga magoti kwa mawe fulani hivi na kisha akajifunika kwa kichwa. Wakati alijifunika akaomba, from a distance 200 meters, Peter wakaanza kuona, kai, ona tu hiyo mwangaza yote mahali huyu jamaa anaombea. Can you see the presence? Mavazi yake ikageuka white. White fashion, his countenance was uttered and his remnant was white and glistering. Verse 30. Verse 30, the Bible says what? And behold, they talked with him two men, which were Moses and Elias. Hawa ndio waliapia wakati Yesu alikuwa anaomba. Alikuwa anaongea nao. Moses and Elias. Walikuwa hapo, wako hapa. Na Yesu ako hapa, talking to him when he was praying. Sema kuanzia leo hata mimi nafika hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa shida hujaamini. Sasa utafikaje hapo nikikwambia kuja Friday tuombe 3 hours? Ukiona tu nimeandika kwa poster 7 hours of prayer. Haki pastor, mimi nasikia vibaya, siingii kesha, sikuji kesha. Unadhani utaongeaje na Musa? Utaonaje Musa kama utaingia kwa maombi? If you cannot even pray even 1 hour. Yesu akawaambia wakati waliona those things wakarudi kwa usingizi. Badala Yesu alikuwa akirudi sasa kutoka kuomba akawapata wanalala. Yesu akawaambiaje? At least mngeomba hata 1 hour. Sasa ni kuombeshe 1 hour, najua utarudi Tuesday. Nikianza tu hapa ya tuendelee rabababababa 1 hour, najua Tuesday hautarudi. Maana ukifika tu 10 minutes ushaanza kulia magoti, ati umesimama sana. 30 minutes ati sauti imeenda pastor. 40 minutes aki pastor nafaa kuenda kupika sapa. Hautarudi next Tuesday. Sasa hapo ndio shetani anajuanga. Shetani anakunyang'anyanga hii. Shetani anakunyang'anya kiu ya maombi. Shetani anakunyang'anya kiu ya kuabudu. Amekunyang'anya only 3 things. Zingine zote amekuachia. Akuzuili kwenda kwa kanisa. Akuzuili kubeba Bible na kununua Bible. Akuzuili anything, na hadi utaweza soma lakini hautaelewa maana amekunyang'anya kiroho. Akuzuili kusema rababababa, utasema but maisha yako haitabadilika maana kuna kiwango haujapenya.
One day kasirika, sema tu weka time na useme nataka kuomba 4 hours. Nataka kuomba 4 hours. Mimi nilienda mahali, nilienda hapo nikasema, nikazima hii simu yangu ingine maana hii ndio inapigwanga sana. Nikaiweka flight mode, nikaiweka kwa ndege. Sasa hii yenye haipigwangi sana, hizi namba zenye ziko hapa watu wengi hawaielewi, ndio ilikuwa on. Na nikasema nataka kuomba 3 hours na 30 minutes. Nikaanza tu rapa pa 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 kwa msituni kwa mamawe mpaka naenda hivi. Rapa pa pa 3 hours ikaisha. Vile iliisha 3 hours 30 minutes, sasa nikaanza kuworship. Nikatoka after 4 hours na nikaona the sign that I wanted. Am I talking to somebody? Yes. Lakini wewe hata ukijiwekea 20 minutes, simu ikilia tu hivi, wacha niangalie ni mwenye anapiga kwanza ndio nirudi. Ushatoka kwa anga. Verse 31, the Bible says what? Unakuanga ushatolewa hapo. Ushatolewa hapo. Who appeared in glory. They appeared in glory because they carry the glory of God. Moses and Elias walikuwa wanabeba hiyo utukufu. So when they appeared to Jesus, they appeared in glory and spoke of his diseases which he should accomplish at Jerusalem. Wakamletea message, kazi yenye wanafaa wamalize, Yesu amalize Jerusalem. Because they carry the glory of God, so they can bring message from God direct to Jesus. Wakamwambia, who appeared in glory and spoke of his diseases, which he should accomplish at Jerusalem. Verse 32. Verse 32, the Bible says, but Peter, they that were with him were heavy with sleep. Wamelala, Lena amelala. Hey, Arafat ameipeleka. Sara sasa hata. Agi sasa anamwaga hadi mate. Wamela? Mwingine sasa amelala na style nyingine hivi. Mwingine amelala hivi. One day tukiwa wadogo, nikaenda nilirauka kuamka. So kurudi, mama akaniambia ndio amshe sister yako. Nikaenda kuamsha yule sister yangu mkubwa. Nikapata amelala hivi. Bwana asifiwe. Nikapata amelala hivi. So kuna watu wajuangi kulala hapa. Ulale hivi, ulale nikao unakimbia. Ulale nikao unapiga chura. So Peter walilala style yenye walilala ndio hatujaambiwa, but they slept. Peter and they that were with him were heavy with sleep. And when they were awake, they saw his glory and the two men that stood with him. The last one, verse 33. The last one. And it came to pass, as they departed from him, Peter said unto Jesus, Master, it is good for us to be here, and let us make three tabernacles, and for thee, and one of Moses, and one for Elias, not knowing what he said. Alikuwa anaongea akijua, kama hajui Kenya anasema. Hiyo endo uendelee kusoma hiyo story. Kwani mimi umeniweka mimi nitakusomea? Wewe endelea na kusoma. Andika chini utaendelea na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachane hiyo. His glory is in the moment of our salvation. His glory. Wakati utabeba utukufu wake, ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka. We encounter his glory in the gathering of the body of Christ. In the gathering of the body of Christ. That is where we have encounter with his glory. Sasa wewe unatamaningi Mungu at the gathering like this. At the gathering like this. Ndio utaona miujiza kwa maisha yako. Nilikuwa naambia nani? Kuna mtu nilikuwa naongelesha jana, namwambia, sawa, you pray in your house. Si wangapi wanaombanga kwa nyumba? Ni sawa, you pray in your house. But in your house there are hours you cannot pray. And there are words you cannot even speak. Because jirani kwanza atadhani unampiga vita. Bwana yako atadhani kwanza umemdharau. So maybe in your house the prayer that maybe unaombanga ni zile za kushukuru. Baba, asante kwa sababu ya usiku ya leo nikienda kulala Baba unilinde. In the name of Jesus, amen. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nakupenda Roho Mungu, Jesus, thank you, amen. Na unaenda kulala. No. So kuna anga kwa hiyo presence, kwa hiyo nyumba yako hauwezi ukapasua.
Hauwezi ukavunja hiyo anga in your house. So wewe mwenye unasemanga hata naweza ombea kwa nyumba, we continue praying in the house. Na nyumba ni ya devil worshipper. Mwenye amejenga hiyo nyumba alijenga akiwa devil worshipper. Continue praying in your house. Bwana Yesu asifiwe. Yes, continue. Maandiko nasema Hana alienda kwa madhabahu ndio akapata miujiza. Sasa wewe endelea kuomba kwa nyumba yako upate miujiza. No one prays in the house and receive miracle. Wewe soma Bible. Hakuna, they went out. Walitoka, wameenda kwa mamilima, wameenda fasting kwa dry lands. They are praying to receive God. Wewe hapo hata kwa nyumba si niko na Bible, nitajiombea tu kwa nyumba. Continue. Continue. Endelea tuone kama sisi, hata sisi tunaombaga kwa nyumba lakini tunaona hapana. Hakuna kenye tumefanya. We pray in the house lakini tunasikianga no. But when tuko hapa tunaweza tukaomba zaidi tukamate roho. Am I talking to somebody? I pray for you from today. May the Lord do something in your life. May the Lord do something in your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inuka kwa miguu yako. Stand on your feet. Stand on your feet. Mazula barada. Zeviva. We want to pray. Tunataka kuomba. Tunataka tuomba, na kabla hatujaomba chukua sadaka yako ikimbize hapa. Kabla hatujaomba kimbiza sadaka yako. Take your good offering and bring it here. Take your good offering and bring it here. Take your good offering and bring it here. Kesho tutakuwa na ibada ya healing and.